Juzi nilikuwa mazishi ya Waluhya, tulikuwa tumepikiwa kuku, kuku zikakuwa tamu sana. In fact huyo mhubiri alisifu sana hizo kuku. Sasa nami nikajiuliza, kati ya kuku kukua tamu na mpishi kupika kuku tamu, nani anafaa kutake credit?
Kuku.
Ni kuku inafaa kutake credit?
Eh, kuku, kuku kama ilikuwa mgonjwa ingekuwa tamu.
Kuku ilikuwa inajua ati ni tamu.
Kuku ingekuwa mgonjwa haingekuwa na taste.
Nikuulize kitu, ni kuku inakuwa tamu ama ni mpishi anapikaga kuku tamu?
Ni kuku inakuanga tamu kwa sababu kuku ingekuwa imekonda.
Wacha hii topic kuileta design hiyo, na ujue watu wazima wanaelewa, si mambo na kuku.
Si mambo na kuku, hata mimi naelewa.
Ndio tunaulizaje, ni kuku tamu ama ni mwenye kupika kuku akapika chakula akapika kuku tamu?
Kuku ni tamu kwanza.
Hapana, hapana, Hapa nikuulize, kama hiyo kuku angeongezea maji ikuwe kuku ikuwe ni kuku iko na maji mingi, kuku ingekuwa tamu.
Kuku. Mpishi anaongezanga tu flavor, flavor tu, lakini kuku yenyewe lazima kwanza.
Naye kuku ikuwe tamu. Mimi naona aje basi, kama mimi unajua kuku tayari tumemuua, so kuku hawezi take credit. Mimi naona tupatie mpishi kwanza credit, then tupatie kuku credit.
Ah, mimi niko kwa kuku kwanza. Kuku ni tamu.
Only legends can understand.